Nissan X-Trail T31 au Dualis J10. Kama ndiyo kwanza unaingia kwenye magari na sio mzoefu, basi unaweza ukajikuta upo katikati ya gari ipi inakufaa kati ya Nissan X-Trail T31 ya kuanzia 2007 mpaka 2013 au Nissan Dualis J10 ya kuanzia 2006 mpaka 2013. Lakini kwetu The Car Lovers TZ hili ni jambo dogo sana. Tutaenda na Nissan X-Trail T31 ya kuanzia 2006 mpaka 2013, japo tutanunua kuanzia 2010. Sasa ngoja tukupe sababu kwa nini tutachukua Nissan X-Trail. Namba moja, Nissan X-Trail ni kubwa kuliko Nissan Dualis. Hata kampuni la Nissan waliona hilo, ndio maana wakaita Nissan Dualis ni Compact Cross Utility Vehicle CCUV, wakimaanisha ni gari ndogo ambayo haiwezi kuwa sawa na SUV. Na walipogundua kwamba pia Nissan Dualis haitaweza kushindana na Toyota Kluger, Harrier, Vanguard na wala Suzuki Escudo, wakaamua kuleta gari nyingine sasa ambayo itakuwa ni SUV, itakaa kuwa na uwezo wa kushindana na hizo gari zote za Toyota, wakaileta Nissan X-Trail. Hivyo ukubwa wa Nissan X-Trail unaipa max nyingi kuliko Nissan Dualis. Kwa hiyo kwa kipengele hiki namba moja inaifanya Nissan X-Trail iwe ndio gari bora. Namba mbili, nafasi ndani. Hakuna mtu anapenda kujibana. Nissan X-Trail inabeba watu watano, pamoja na kwamba Nissan Dualis inabeba watu watano pia, lakini kwenye X-Trail kuna nafasi ya kutosha kiasi ya kwamba watu wanakaa kwa kujiachia. Jambo lingine la pili hapa hapa kwenye nafasi ndani ni kwenye buti. Buti la Nissan X-Trail ni kubwa sana, linaweza kubeba ujazo wa lita 585 ambapo zinazidi lita 175 ukilinganisha na ujazo au ukubwa wa buti la Nissan Dualis. Kwa maana hiyo, kwenye Nissan X-Trail utakuwa na uwezo wa kubeba na mizigo mingi au mabegi mengi ukilinganisha na Nissan Dualis. Namba tatu, faraja au comfortability pamoja na anasa, namaanisha luxury. Muonekano wa nje hasa taa zina mvuto zaidi kwenye Nissan X-Trail kuliko kwenye Nissan Dualis. Lakini pia kisha ukiingia ndani, Nissan X-Trail nyingi zinakuja na leather seats ambazo zinakupa comfortability ya uhakika, wakati Nissan Dualis nyingi zinakuja na siti za vitambaa za kawaida. Namba nne, stability au utulivu barabarani au uwezo wa gari kukaa barabarani vizuri. Nissan X-Trail ina uzito wa kilogramu 1680 wakati Nissan Dualis ina uzito wa kilogramu 1420. Tofauti ni kilogramu 260 ambayo ni nyingi sana zinazoifanya Nissan X-Trail iwe nzito inapokaa barabarani na kuwa stable zaidi kwenye uwezekano wa kupinduka pale inapotokea ajali. Kwa maana hiyo, Nissan X-Trail inakuwa na center of gravity kubwa kuliko Nissan Dualis. Pamoja na kwamba kwenye ulaji wa mafuta zote zinakula sawa kuanzia 11 kilomita per lita mpaka 12 kilomita per lita. Namba tano, Nissan X-Trail haisumbui sana kuliko Nissan Dualis. Pamoja na kwamba zote zina injini na gearbox za aina moja, ila mainjinia wanaonekana walitulia sana wakati wanaunda Nissan X-Trail kuliko Nissan Dualis. Kwenye X-Trail nimekutana na shida za misfire tu ambayo mara nyingi nilikuwa nimebadilisha plug na nimebadilisha coil. Hiyo ukija kwenye Nissan Dualis nimekutana na shida za gearbox, misfire. Dualis nimesikia zinaungua, lakini pia nimeona Dualis nyingi zikiungua, watu wanashare picha mitandaoni. Japo issue ni kwamba tu kwenye Nissan Dualis nafikiri kwenye kesi za umeme haziko sawa, kiasi kwamba kama utaichezea kidogo au ukafanya makosa wakati wa kuweka Android radio na vitu vingine ambavyo vinaongezwa kwa ajili ya kuleta uzuri kwenye gari, vinaweza ikasababisha kuungua kwa gari yako. Kwa hiyo inahitaji umakini kulinganisha na Nissan X-Trail. So kwa uzuri wa Nissan X-Trail inasababisha kuuzwa bei kuanzia milioni 24, wakati Nissan Dualis inauzwa kuanzia milioni 19. Japo nafikiri pia Nissan Dualis inatakiwa kuuzwa chini ya milioni 19.